Wanakijiji wa Lelen, Mogotio, Kaunti ya Baringo wanalalamikia kukosa umeme kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya mvua kubwa eneo hilo kusababisha uharibifu wa umeme. Wanakijiji hao wanalalamika kuwa juhudi zao za kutaka hali hiyo irekebishwe hazijafua dafu.
Nyaya za stima zimesalia chini kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya mvua kubwa kunyesha katika kijiji cha Lelen Septemba mwaka huu na kusababisha uharibifu. Wakazi wa eneo hili wakisalia gizani kwa mwezi huo.
Wakati mvua ilipokuja, ilikuja na upepo mwingi sana, ikang'oa maposta ya stima, ikavunja manyumba, ikang'oa mabati. Kuna hata zingine iliruka kwa ploti, zingine iliruka mpaka sehemu zingine. So hiyo ilikuwa ni hatari sana.
Chui stima kweli imeleta hasara mingi sana, imeleta hasara kubwa sana. Watoto wetu wanatumia torch. Imagine watoto braves wanatumia torch na wanatumia hata tumenunulia sola juu ya kukosa stima.
Kulingana na wakazi hawa, zahanati ya Molok na shule ya msingi ya Lelen ni miongoni mwa zile zilizoathirika pakubwa kwa kukosa umeme. Zahanati ya Molok ambayo ilikuwa inatoa huduma za chanjo kwa watoto wa eneo hili ikipata changamoto ya kutoa huduma hii kutokana na ukosefu wa umeme, kwani dawa huhitaji kuhifadhiwa kwenye jokofu linalotumia umeme.
Tangu hii stima ianguke, sijailala kwa hii nyumba kwa hiyo muda yote, kwa sababu niko na uoga mingi sana. Hata venye ilikuwa inaanguka nilikuwa hapa ndani nikastuka kabisa.
Hospitali hakuna mambo ya stima kwa hospitali imekwisha. Shule karibu tatu ndio iko kwa blackout. Programu yote ya shule inasimama. Sasa kulingana na sisi tunaona hatujaelewa kwa nini mwezi mmoja ishe bila watu ya stima kuja kurudisha hii stima.
Wakazi wanasema kuwa wanataka nguvu za umeme kurejeshwa, huku akisema juhudi za kufikia kampuni ya umeme nchini hazijafua dafu tangu mwezi huo ambapo mvua kubwa ilinyesha na upepo mkali kusababisha uharibifu. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.